Udhibiti unahusisha vitu vingi. Kunaweza kuwa kwa maana ya usajili, ukaguzi wa majengo na maeneo ya kuzalisha vifaa tiba, uchunguzi wa vifaa tiba, lakini muhimu kuliko yote huwa ni ufuatiliaji wa matukio yanayotokana na matumizi ya vifaa tiba na vitendanishi. Kwa hiyo katika matumizi ya hivi vifaa tiba ambavyo wanatumia watumishi wa afya hutokea matukio mbalimbali. Pia taarifa hizi wazitoeje, watumie njia gani ili kuzifikisha taarifa hii kwenye mamlaka ya dawa na vifaa tiba ili hatua mbalimbali za kiudhibiti ziweze kuchukuliwa, ikiwa pamoja na ufuatiliaji wa kina kujua nini mzizi wa changamoto hii inayotokea, kama ni mtengenezaji, kama ni utunzaji wa bidhaa una changamoto, kama ni wakati wa utumiaji na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo zoezi hili ni endelevu na kama nilivyosema liko kimkakati zaidi. Litategemea kwa kiasi kikubwa wapi tunaona kuna kulegalega kwenye kutoa taarifa. Kwa tunasema labda watu hawa hawana taarifa za kutosha, hawana elimu ya kutosha, kwa hiyo tuwatembelee na tuwaambie kwamba kwa nini ni muhimu kutoa taarifa.
Shakutana na vifaa tiba ambavyo vilikuwa havina ubora unaotakiwa. Kwa mfano, tulikutana na hizi POP ambazo tulikuwa tukifunga wagonjwa wale waliovunjika, zilikuwa hazishiki vizuri, na tulichokifanya tulitoa taarifa kwa mamlaka husika TMDA, lakini pia tukazistopisha zisiweze kutumika mpaka hapo uchunguzi utakapoendelea. Na kweli TMDA walitusaidia na wamekuwa msaada wa karibu sana, na mwisho wa siku tulipokea vifaa tiba sasa ambazo ni POP ambazo zinashika vizuri na zinaleta tija kwa wateja wetu wanaotumia.